Mama pamoja na watoto wake wale wale ambayo ile boma lote limeisha. Na mimi ningekuwepo labda na mimi ningeshaenda.
Bado Ayo TV na Millard Ayo tupo hapa Katesh katika kambi hii ama shule hii ya Katesh ambapo wamehifadhiwa waathirika wa tukio hili la mvua na matope ambayo ilitokea hapa Katesh Hanang. Na hapa hivi sasa nazungumza na mzee Zefania ambaye amepoteza mke wake pamoja na watoto watatu na mjukuu mmoja, na anatusimulia siku ya tukio ilikuwaje, na yeye hivi sasa anaishi hapa kambini kwa sababu nyumbani pale hakuna makazi, hakuna nyumba, hakuna chochote. Nyumba ilisombwa na mafuriko na hatimaye kumpoteza mke wake pamoja na watoto wake. Mzee wangu, poleni sana.
Asante sana.
Heshima yako.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Zefania Rachabu Mtiana.
Ndio.
Kuhusiana na hii tukio, mimi nyumbani niliondoka nilikuwa safarini kule sehemu za Simanjiro, Arusha huko. Siku ya Jumamosi, wakati tumeongea na mama kama Jumamosi jioni jioni, na Jumapili kuamkia Jumapili sasa ilikuwa nataka niwasalimie asubuhi. Piga simu kwa watoto wote wale ambao wamekuwa wamefariki. Sasa nipiga nikakosa, bidi majirani wanipigie, uko wapi? Waambia niko Simanjiro huko Arusha. Sema njoo nyumbani, hali huku ni mbaya, hakuna nyumba, familia yote imekwisha, mama na mtoto pamoja na mjukuu.
Tamani kufahamu kabla hili tukio na kabla wewe kwenda safari, familia yako iliacha ikiwa na watu wangapi?
Ikwe hapo ndani ilikuwa wameishi hao hao wanne ambao wamefariki wote watano. Mama pamoja na watoto wake wale wale ambao ile boma lote limeisha. Na mimi ningekuwepo labda na mimi ningeshaenda. Lakini ni bahati kwa sababu sikuwepo nyumbani.
Poleni sana.
Asante.
Pengine mmeshafanya mazishi tayari
Yeye tayari nimeshafanya na ndio nimerudi hapa jana huko. Hapa kambini.
na miili yote ilipatikana?
Ilipatikana mara ya kwanza nilipata wanne nikapeleka, nikarudi wa pili wakatafutwa ile wa mwisho wa tano yule mjukuu. Kuja ndio wakampata walioko nimewacha huku. Sasa wakati nasubiria subiria huko wakaniletea wakasema huyu hapa amepatikana hapa Tumaini. Ndio wakaniletea tukazika, ndio nikapata ruhusa ya kuja huku Katesh.
Sawa, tunaona na upo kambini na wewe ulinusurika ukuwepo siku ya tukio. Mbona upo kambini pia kwa sasa?
Kwa sababu hakuna nyumba, yani hakuna sehemu yoyote ya kusema nikae wapi au niende kwa nani. Kwa sababu hata nguo zenyewe niliotoka nazo huko huko ndio hizi hizi ambazo nimevaa mpaka leo. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Lakini mazishi uliweza kuhudhuria na mkazika sana.
Tukazika salama. Kule hakuna shida kabisa, ni walifanikisha, tukaenda nikazika na ndio nikamaliza kazi zote nikarudi huku.
Kwa hiyo kwenye familia hakuna ambaye aliweza kunusurika hata mmoja ambaye walikuwepo wako nyumbani.
Wote waliisha wote pamoja na nyumba, yani ukifika pale ni udongo mtupu, ardhi tu, mawe yaliyorundikwa na miti. Hakuna kusema hapo ulikuwa na nyumba sijui kulikuwa na nini, ramani yote hamna.
Kwenye familia yako umebaki na nani?
Nimebaki na Mika Zefania pamoja na Pendo Zefania na Naomi Zefania pamoja na Joeli Zefania.
Ni watoto wako. Wao walikuwa wanaishi wapi?
Wao walikuwa, huyu wa kwanza alikuwa na yuko ni nesi moja afanyia kazi huko sehemu za Mwanza.
Okay, kwa hiyo siku ya tukio wenyewe hawakuwepo nyumbani.
Hawakuwepo wote, walitawanyika.
Sawa, asante sana.